Hujambo, mimi ni Severian Jork na kuletea mafunzo ya namna ya utumiaji wa Adobe Premiere. Na katika Adobe Premiere CS5.5, hasasa upande wa maandishi, na kuletea kitu cha ziada hasasa kwenye ujuzi namna ya kuweka logo kwenye maandishi. Maandishi ambayo umeyatengeneza yatoke chini, mwisho wa screen yaende juu ya screen. Namna ya kuweka logo yako pale iende sambamba na maandishi kwa mjongeo sawia. Hiki ni kitu ambacho kitakuonesha vitu vya ziada ambavyo nimevigundua na ningependa kushiriki pamoja nanyi. Tupo na Adobe CS5.5 na tunataka tunapoanza kuweka maandishi kama kawaida, najua wengi tunafanya hivyo, tuna hizi option tatu kwa sababu tunataka maandishi ambayo yanatoka chini yamalizikie juu, basi tuchukue hiyo option moja kwa moja ambayo inasema new title, tunataka default role. Tutakuwa na settings za ziada za kuongeza, lakini kwa sasa hebu tuone tunataka mara nyingi watu huwa wanaweka kwenye maandishi ambayo yanatembea, labda unaandika neno wahusika au labda ni shukrani, vyovyote utakavyoandika, lakini tuone vile ambavyo wewe itakuwa na matumizi kwako kwa kile ambacho nitakuonesha hapa. Sasa tuone labda ni wahusika yeah. Na katika uwanja wetu huu wa kuandikia, kitu ambacho kitafanya kazi iweze kuwa inakwenda kwa haraka zaidi ni namna ambavyo wewe mwenyewe ni mwepesi wa kukariri baadhi, sio zote, uweze kukariri zote, baadhi ya fonti ambazo zinakupendeza. Kwa mfano hapa tutaandika wahusika, lakini fonti ambayo inakuja sio fonti ambayo tungependa sana, lakini kichwani, kwa sababu una majina mengi, utaandika tu jina moja, labda Arial Black, kama style ya fonti ambazo ungependa kutumia. Inakurahisishia kazi namna ile. Na tukiposition, labda tungependa tuiseme kwamba tunataka style yetu iwe imealign center namna ile. Halafu kwa kuwa tunataka tuwe na mtiririko wa maandishi, kuna tabia ambayo mtu unaweza ukajijengea ya kuandaa maandishi yako pembeni mapema, ili kwamba inapohitajika kwamba yanatakiwa, basi inakuwa wewe una copy na kupaste pale panapohusika. Kazi inakuwa rahisi sana. Umeshaandaa vitu vyako mapema, ukija zoezi linakuwa rahisi. Kama inavyoonekana hapa, tayari nina maandishi yangu ambayo sijachukua muda mrefu sana kuandaa kwa kuwa tayari niliandaa kwenye application nyingine pembeni. Lakini kitu cha ziada ambacho tutatakiwa kukumbuka kukiweka, tunataka maandishi yetu yatoke mwisho kabisa inapoanzia screen yetu na yaishie kabisa, yapotelee. Kwa hiyo kuna option ya ziada hapa kwenye roll and crawl option ambayo tunatakiwa kuiweka iende sawa sawa. Tunasema kwenye timing iwe ni ina start of screen na inamaliza end of screen. Tukubali pale, tutaona mtiririko wetu ni mzuri kwa kuwa tayari tunayo ile setting ambayo tunaitaka. Sasa tuiposition kabisa hii kwenye sequence yetu hapa, halafu tuwe sure kwamba kweli yanaanza mwisho wa screen na kumalizika mwisho wa screen. Baada ya hapo, tunahitaji sasa kwenda kwenye somo muhimu. Unapohitaji kuweka logo, njia pekee, njia rahisi ni hii, japo ipo mara mbili kulingana na kile ambacho kitakupendeza. Hatua ya kwanza ni hii ambayo uki right click hapa ndani ya text ya mstari wa maandishi yako utapata option yenye mara mbili, insert logo, na utapata insert logo into text. Kwa makini, unapoingiza logo yako ndani ya maandishi itabeba tabia ya yale maandishi, kuanzia ukubwa itajiposition, itajisize sawa sawa na ukubwa wa yale maandishi yako. Lakini unaposema insert logo haitoingia ndani ya yale maandishi. Hebu tuone, to insert logo. Yeah, hapa nina logo yangu ambayo inahitaji niiweke. Haijalishi ni aina gani ya picha, iwe ni PNG, iwe ni PSD, iwe labda ni JPEG, haijalishi, zote zinaruhusiwa kuingia pale. JPEG, PNG, vyovyote zinaweza kuingia pale, lakini tuchukue PNG kwa hatua hii ya kwanza. Utaona logo yangu imeingia na kwa sasa hivi imekaa tu, haikujiposition kama vile ambavyo ningetaka labda, au labda ndio hivi nilitaka, sio kesi, lakini hapa nina uwezo wa kuiposition ninavyotaka mimi, na nina uwezo wa kuicopy hapa, ku right click ukacopy na bado ukaipaste, right click ukapaste.
Ukaisogeza, ukaiposition vile ambavyo unataka. Lakini tofauti na ile ambayo tunaingiza katika text ikoje? Tuone. Tuko hapa ndani ya line ambayo line hiyo ilitakiwa kuwa na maandishi, na tuna right click tupate option mbili. Ya kwanza insert logo, ya pili insert logo into text. Tuchukue hii. Tuwe makini hapa kuona tofauti. Okay, UK logo. Na tutaona kwamba inaenda inaingia na inajisize sawa sawa na ile maandishi yetu. Kitu ambacho una uwezo wa kuhighlight na ukakuza size kama unavyofanya kwenye text zako za kawaida. Na hapa kuwa makini, kuna vitu vingi utagundua kwa sababu bado una uwezo wa kuadd hizi setting formatting ambazo ziko hapa. Ukaweka sheen, lakini kikubwa zaidi ukaweka shadow. Ukitaka kuiona zaidi kwa sababu background iko hivyo, weka white, utaona shadow inatokea pale. Lakini tuachane na hivyo hivyo, utaendelea kuvifanyia ugunduzi wewe mwenyewe, ila tubaki hapa. Hapa nikitaka kuikopi siwezi kufanya kama nilivyofanya awali. So na hai select kabisa, ina select title nzima template. Lakini nitaifanyia kama nina select maandishi, kama ninavyo highlight maandishi. Highlight pale, nikakopi, nikipaste itajialign vizuri namna ile. Vitu muhimu hivi. Kwa logo yako maandishi yanavyotembea na logo yako inatembea vile. Sio lazima iwe logo, inaweza ikawa hata picha. Kitu kizuri sana ambacho unaweza ukakigundua hapo. Una uwezo wa kutengeneza kama montage au ukatengeneza style yako ya picha zako vizuri kwa kutumia hii template ya kutengenezea title katika Adobe Premiere. Badala ya kuweka maandishi ukapanga picha zako na zikaenda katika mtiririko ambao hata wewe mwenyewe katika kuangalia baadaye ukaupenda. Mfano, tuondoke kwenye hii. Hii tumeshaona vile ambavyo ina act vizuri, waweza kuweka logo. Au labda kabla tujaondoka hii, tuachane na logo. Wengine wanaenda wanaweka credits za namna hii, alafu wana mtu wao ambaye wanataka kumkumbuka. Wanaweka sometimes rest in peace, apumzike kwa amani na vitu kama hivyo. Anataka picha yake itembee. Wapo ambao wanaistopisha pale, lakini wengine wanataka picha itembee kulingana na vile ambavyo ana deal na muda. Right click. Sisemi kwamba hii nitakaiweka kwamba ndio mtu ambaye anatakiwa awe wished namna ile, hapana. Lakini ni mfano tu. Nichukue picha tu ya kawaida. Kama unavyoona kuna picha hii hapa, haijafanyiwa editing yoyote, imetoka tu kwenye kamera, nikaingiza pale. Kishaingia picha yako, una size kama vile ambavyo tumeoneshana pale ili kuleta muonekano mzuri, na unaweza kuiposition vizuri kabisa. Kumbuka hii hatukusema iingie kwenye line ya maandishi, katika mistari ya maandishi pale. Yenyewe tumetaka iwe flexible, tuweze kuiweka katika position yoyote ambayo tunaitaka. Hapo ndipo inapokuja kutuletea maana ambayo tunaitaka, na utaona vizuri mjongeo wake ni mzuri sana. Sasa twende kwenye hatua ambayo utaiona kwamba inavutia zaidi, pale ambapo utaacha kuweka maandishi, badala yake uweke picha. Picha zitengeneze mjongeo sawa sawa na maandishi, zitoke mwisho kabisa wa skrini yako zimalizikie mwisho wa skrini yako juu, halafu ule mzunguko ukawa unaleta muonekano mzuri. Na zingine utengeneze zitoke kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto, namna ile. Kwa hiyo tuachane na hii, tuitoe, tutengeneze template nyingine ambayo haihusikani na maandishi. Na hapo ndipo inapoonekana kwamba huu uwanja wa kutengenezea maandishi una uwezo wa kuwa mbunifu ukatengeneza kitu cha ziada tofauti na yale maandishi. Pale tulikuwa tunatumia title kwa pale, kama nilivyosema, ziko njia nyingi za kufanya kitu kimoja kwenye kompyuta. Wazungu wamesharahisisha haya mambo. Kwa hiyo twende new item, tuseme title. Hapa kumbuka hatujaipangia kwamba hiyo ina roll au ina crawl, lakini tuanze tu namna hii. Tuseme mara hii tunataka picha zitembee. Hapa kwenye uwanja wetu tunahitaji kuingiza mara hii picha. Hatutapata option ambayo itatuambia ya insert picha, badala yake ni insert logo, lakini sisi tunatumia mbinu hiyo kuingiza picha. Usisahau hilo. Kwa hiyo tuna right click kama kawaida, tunasema insert logo, na tunajua kwamba tunachoingiza sio logo, ni picture.
Tunataka tupange picha ambazo tunaona zitakuwa na mjongeo mzuri, zitaleta maana. Tuanze na hii hapa ambayo tutaileta kama kawaida, tutai resize, tunaifanyia sizing namna ile, tunaiposition pale. Bila kusahau tunatakiwa hii option tuiweke kwenye badala ya roll, sasa hivi ni crawl. Hebu tufanye crawl left. Baadaye wewe mwenyewe utaitengenezea useme iwe na crawl na right, alafu uje ukusanye vitu vyako kwa pamoja uone inakuletea kitu gani ambacho kinaweza kikakupendeza. Na tuseme ianze off screen imalize off screen namna ile. Tayari tukiposition hapa, tuna uwezekano wa kuingiza nyingine na tukaipangilia mwendo wake vizuri kabisa. Nichukue mara hii picha hii hapa na yenyewe ni position somewhere. Hii sitoi size sana ili tupate vitu tofauti kidogo. Alafu nitaweka picha nyingine ya tatu ambayo kwa ajili ya maonesho hapa itakuwa imetosha. Niweke hii hapa. Hii hapa naomba ni size ili tuwe na vitu tofauti. Kwa hiyo hii inapeleka katika mfumo wa namna hii. Tukitaka kuona sasa mjongeo wake, ina maana tuchukue hii horizontal yetu, japo tumeenda kinyume kinyume, horizontal vertical vertical horizontal, tunaweza kuona mjongeo wake wa kupishana na picha inayofuata. Badala ya maandishi tumetumia picha. Imekuwa kama kitu template moja nzuri kabisa ambayo unaweza ukatengeneza montage yako nzuri kabisa ya picha. Tuchukue ya pili ambayo yenyewe itatembea katika mfumo mwingine. Hii naomba tuifunge, badala yake tuwe na hii ambayo itatembea katika mfumo mwingine title. Hebu hii hapa tuiite, sema ni mfumo wa credit. Sasa katika mfumo wa credit hapa tutumie ule mfumo wa awali sasa wa title ambao picha zako zitatoka chini kwenda juu, na tutaingiza kama tulivyoingiza kwa mara ya kwanza, japokuwa kwa sasa hivi tunaweza tukasema hebu tuipangie kabisa, tuipangie iwe ina roll kutoka chini kwenda juu na itoke mwisho wa screen imalizikie mwisho wa screen namna hiyo. Tuingize picha yetu ya kwanza ambayo mfumo ni ule ule, una insert as logo. Tuombe picha hii ingie hapo, tuiposition, labda tutaki ijae kwenye screen au la tunahitaji ijae kwenye screen whatever, lakini tupate na nyingine ambayo tukiweka angalau tatu tatu zinaweza zikatuletea maana ambayo inaeleweka. Alafu hii sasa tuiposition chini yake yenyewe. Ningeomba tuifanyie sizing, tuweke utofauti kidogo ili iweze kuleta ladha ambazo zinapishana. Alafu tuingize ya tatu ambayo itakamilisha zoezi letu na kuona kile ambacho najaribu kukionesha hapa. Ya, picha yetu ya tatu ni hii, naiweka kwenye position ambayo mjongeo utakuwa mzuri, na hapa tayari tunaweza kuona nini ambacho nakizungumzia. Sasa tuziweke hizi zote katika sequence yetu kwenye timeline hapa, halafu tukiplayback utaona mjongeo wa awali ambao unakwenda katika mfumo huu hapo, na mara hii tutaubadilishia jina tukiamua. Tukasema hii hapa ina crawl, hii ina roll, whatever, lakini angalau unaona picha zinavyopishana katika template hii ambayo tulikuwa tutumie maandishi, lakini tumetumia picha. Hebu ona vile ambavyo inaleta mjongeo mzuri. Kwa maana nyingine ni kwamba waweza kufanya ugunduzi zaidi ya kile ambacho unakijua au zaidi ya hiki ambacho nimekuonesha, lakini ukajua kwamba unaweza ukafanya kitu nje ya kile kitu ambacho kililengwa na ukapata kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa Umeona kile ambacho nimekuonesha. Kama itakuwa na matumizi kwako nitashukuru. Mara nyingi tunapenda unaonesha kitu ambacho kinakuwa na matumizi kwa mtu, lakini naamini kitakuwa na matumizi kwa mtu mmoja au mwingine, na hatimaye kitaleta mafanikio fulani katika kufanya ubunifu na kufanikisha kazi zenu. Basi kama umependezewa na mafunzo haya na ungependa kuendelea kupata mafunzo mengine kila mara ninapoyatoa, basi usiache kutembelea channel yangu katika YouTube. Ni inaenda kwa jina ambalo nimeipa Best Hope Channel. Ukiandika kwenye YouTube, unaandika video Gospel and Films. Ukiandika vile ukasearch, itakuja matoleo yatakuwa mawili yenye title ya namna hiyo. Hii ya kwanza utaiona iko namna ile, inaonyesha result ya video gospel and films, lakini chukua hii ya pili, search instead for video gospel and films. Utaona kabisa pale ina display channel yangu na icon ya picha yangu utaiona pale, video ziko pale, unaweza ukaziona nyingi kabisa. Zipo mpaka roll ya 3. Na vile vile ili uweze kuiona vizuri ni vema ukaingia kusubscribe. Hapo unaweza ukalike kile ambacho umekipenda, lakini vema ukiingia kabisa na ukaiona icon nzuri ambayo itatokea kwenye channel yangu, icon ile pale ya Best Hopes TV, basi una uwezo wa kuingia na ukaweza kusubscribe. Karibu sana usubscribe katika channel yangu, alafu twende pamoja kwa matoleo yote ambayo nitakuwa nakutolea. Bye bye.